Ukiambia mzee usiingilie mambo yangu?
Nilikuwa mdogo, sijui 17.
Lakini hapa unajua mtu bado barubaru nini,
Kiwa umechanuka.
Damu moto.
huko kule mtaani unaona wewe. Alafu ikaendelea na ilikujaje hii mambo ikakwisha ama iliendaje hapo?
Sasa kuna polisi fulani, si unaona vile ligi huisha, tunacheza ma tournament. Tuseme kwa mfano unacheza tournament mtaa.
Ndio.
Sasa sisi tulikuwa tunacheza tournament Kangemi. Sasa kulikuwa na polisi fulani, tulikuja tu tukaingiana.
Mkawa marafiki.
Sasa mimi sikujua ujamani ni polisi. Sasa siku moja mimi nimetoka mazoezi Tusker, naingia shift ya saa 8 matatu. Jamaa akaniambia wewe shuka. Kaambia si wache niende hii squad basi, ndio akaniambia shuka.
Alikuja akawa rafiki yako kukusoma ama kukuelewa?
Sasa unajua tu ni ile tu naturally tu binadamu, kuna mtu tu ukipatana na yeye damu yako na yake zinapendana naturally. Sasa yetu ilikuwa hivyo.
Akakwambia shuka.
Akaniambia shuka, na nikaona hiyo dimina alikuwa nayo si kama ile nimemzoea. Nikashuka, akaniambia we, najua kitu unafanya na tumeshika watu kadhaa, na akanitajia majina. Akaniambia lakini British Army wana recruit online, kazini yangu amejoin, twende nikupeleke sahii uapply utoke hii nchi.
Oh, akakwambia wewe tushakujua. Na akakwambia ni polisi sasa, akajitambua sasa.
Sasa ndo akajitambua.
Ule jamaa ambaye alikuwa anakupatia hizo vitu uweke.
Hapana.
Hapana, si anasema rafiki yake yule walikuwa kwa marafiki, ni kumbe alikuwa afisa.
Aha. Kwa hivyo alikuwa anamsoma tu.
Alikuwa anafanya tu kumchunguza chunguza.
Chelsea matatu.
Sasa mimi within 2 weeks nimeapply kimchezo mchezo, nikaondoka Kenya, na hivyo ndo maisha yangu ilibadilika.
Sasa uliapply kwenye mtandao, uliapply kazi gani katika British Army?
Yeah. British Army niliapply tu infantry.
Infantry.
Kwa sababu wakumbuka hiyo wakati British Army walikuwa Iraq na Afghanistan. Sasa sisi kama Commonwealth country, country ile ilikuwa colonized by the British, tunapewa hizo opportunities. Hiyo ilikuwa ni hiyo muda 2006 huko. Unaona? Sasa mimi nika apply infantry. Juu infantry ndio walikuwa wanahitaji watu. Mimi hiyo wakati hata sikuwa najua infantry ni nini. Mimi nilikuwa tu
Hebu
Kwa
nataka
hata sisi infantry ni nini?
faida msikilizaji, infantry nini?
haya, infantry ni wale maaskari wametrainiwa, kukiwa na war ndo wa kwanza kupelekwa.
O wale wanaingia katika battlefield wa kwanza.
Hao ndo frontline soldiers sasa.
Wow. Umetoka Kenya, umekuwa ukiwekaweka vitu haujui ni nini, sasa umefika Afghanistan.
Si bado unaenda training kwanza.
Bado yuko training.
Oh, ukaenda training wapi kule?
Sehemu fulani UK inaitwa Catterick.
Catterick.
Iko karibu na Newcastle.
Ukawa kule kwa muda gani?
Unapiga training 6 months, alafu unaondoka hapo unapelekwa sasa battalion yako.
Shikilia hapo Opati, tuzame kidogo, tukirejea hii story inashika moto. Ulikuwa unagusagusa bunduki Nairobi, sasa umefika maeneo ambayo sasa ndio kazi yako. Dakika amefika Catterick.
Amesema amefika Castle karibu na Newcastle. Castle huko kwenye mazoezi, ashamaliza mambo na mazoezi. So kwambia ukishamaliza zoezi chukua battalion yako.
Dakika 31 na katika baada ya saa 12, msikilizaji, tuko naye Opati aliyekuwa mchezaji wa timu ya Kenya Breweries, huko alikuwa anafanya mambo yake. Tunazama.